Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tumemaliza mchezo wetu salama na tumepata pointi tatu. Lakini tuliwaahidi wana Mwanza kwamba sisi tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba mchezo wa leo tunapata pointi tatu, na tunamshukuru Mungu tumepata pointi tatu.
Nzuri upande gani?
Mimi nafikiri timu yetu hata nyinyi wenyewe mmeona, sisi vijana wamejitolea sehemu zote na sehemu zote, kila mmoja amecheza kadri ya uwezo wake ili kuhakikisha timu inapata pointi tatu. Kwa hiyo kwa leo sehemu zote zimejitahidi na zimecheza vizuri. Yapo mengine ambayo tunajua kwamba haya ni makosa ya kibinadamu ya mwamuzi. Umeona? Lakini kwenye upande wa uamuzi mimi napenda hilo swali nisilijibu mimi kwa sababu hapo kina mzee Ruiza hapa ndo sehemu yao. Mimi nataka nizungumzie zaidi ufundi wa kimpira. Inakukamiana, ina mambo mengi, lazima uingie kwa plani. Kwa hiyo kipindi cha kwanza sisi tulikuwa na plani yetu ambayo tulikuwa tunataka kuangalia wao wakoje, nguvu iko wapi, nguvu yao, and then sisi tufanye nini. Kwa hiyo tuliwatazama muda mrefu katika kipindi cha kwanza, nguvu yao iko wapi, na tukaingia na plani B katika kipindi cha pili. Nafikiri mmeona mabadiliko ya kipindi cha pili na kipindi cha kwanza. Ushindani mkubwa, ushindani mkubwa, na nafikiri tutaendelea kushindana. Lakini la mwisho mimi nawashukuru sana bodi ya ligi kwa kutuletea mtu wa kuja kuangalia mechi ya leo, kwa sababu mechi ya leo ilikuwa na mambo mengi ya kwamba Pamba anabebwa, Pamba anafanywaje, Pamba. Nafikiri leo mtu aliyekuja wa bodi ya ligi amekuja ili na sisi tutakuwa wasafi, kwa sababu kiwanja hiki tunacheza kwa nguvu zetu zote na tunapata ushindi kama tulivyopata leo.
Naitwa Kasim Karuhije Nkobokobo. Naishi hapa Mwanza, ni mshabiki wa Pamba na mimi naitakia mema Pamba. Mwaka huu tuna jambo letu. Mwaka huu tuna uhakika wa kusonga mbele na kuchukua kombe kwa maana ya kuwa mshindi wa kwanza kwenye kundi letu. Ushindi wetu wa siku ya leo ni mikakati ya kocha na benchi la ufundi kwa ujumla. Tulijipanga kufanikisha kwa maana benchi la ufundi lilikuwa vizuri, wao walikuja wamepanic wakitegemea wanapata point, lakini sisi tulikuwa tumekuja kivingine. Tuliweka mashambulizi ya uhakika ambayo yalikuwa na matumaini ya mafanikio ya kupata goli.
Jina naitwa Hussein Jafar, ni shabiki wa Pamba Sport Club. Kwanza kabisa sina shaka na mwenendo wa timu kwa sababu hata katika michujo nilikuwa shahidi katika mchujo huo, na of course timu ilijikita sana katika kuchagua wachezaji mahiri na wachezaji wanaofaa.